Serikali ya Uturuki imesema jeshi lake lilishambulia maeneo ya Iraki na SYRIA yenye uhusiano na kikundi cha wanamgambo cha Kikurdi PKK baada ya kulilaumu kwa shambulizi karibu na Ankara na kuua takribani watu watano. Video mbalimbali za shambulio la mapema Jumatano zinaonyesha watu wasiopungua wawili wakifyatua risasi karibu na lango la kampuni ya safari za angani za Uturuki ambayo iko umbali wa kilomita 40 nje ya mji mkuu. Hakuna kundi ambalo lilidai kuhusika na shambulio hilo ambapo watu 22 walijeruhiwa. Jumla ya malengo 32 ya magaidi yaliharibiwa katika shambulio la kulipiza kisasi, Wizara ya Ulinzi ya Uturuki ilisema katika taarifa. Rais Recep alitaja shambulio hilo dhidi ya Tai kuwa baya kwenye chapisho kwenye mtandao wa Twitter. Waziri wa mambo ya ndani Ali Yerlikaya alisema kuwa washambuliaji wawili, mwanamke na mwanaume, waliuawa na kuongeza kuwa shambulio hilo lina uwezekano mkubwa kuwa limehusisha PKK, chama cha wafanyakazi. Kimepigwa marufuku kama shirika la kigaidi nchini Uturuki, Marekani, Uingereza na kimekuwa kikipigana dhidi ya taifa la Uturuki tangu miaka ya 1980 kwa ajili ya haki zaidi kwa Wakurdi walio wachache nchini humo.
Fanya uwepo hapa.
Mwanangu anaumwa ugonjwa wa moyo, kaanza kulia sana na kutoka na jasho. Tukampeleka Tanga. Madaktari wa Tanga wakatupa rufaa, tukaja huku na Jakaya. Madaktari wamegundua kwamba mtoto ana tundu kwenye moyo na damu safi na chafu inaenda sehemu moja. Wamesema atakiwa afanye operation siku yoyote ile ile ikipatikana, lakini kutokana na hali uwezo hatuna.
Zinatakiwa shilingi ngapi kwa ajili ya operation?
Milioni 265. Naomba msaada mwanangu afanyiwe operation.
Tia nuru, gusa mioyo, leta matumaini kwa watoto. Unaweza kuchangia kupitia Tigo au Voda Lipa Namba au benki ya NMB kupitia akaunti namba zifuatazo: